Mtazamaji, karibu kwenye sehemu yetu ya tatu ambapo tunaungana tena na wanafunzi kutoka shule hii hii mashuhuri ya CITAM, shule ambayo imekuwa ikitamba na kutaratamba katika mtihani wao wa Kachape, mtihani wa kitaifa wa Kiswahili hususan. Wao hupita na kupasua ule mtihani, na moja kwa moja nina wanafunzi wa darasa la nane ambao ninataka kuwahoji nipate kutagusana na wao masuala mawili matatu, zile stadi tano za Kiswahili ikiwemo sarufi, msamiati, kusikiliza na kuongea na vile vile ufahamu. Naam, moja kwa moja ningependa nianze na labda utangulizi tu, tujitambulishe sisi ni kina nani, alafu baadaye ndo tuanze mambo yetu ambayo ametuleta hapa. Aha, kwenye upande wangu wa kulia na upande wangu wa kushoto kuna mabinti na majana dume, vijana ambao wanatamani sana kupaa ama kuwa magwiji wa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Naam, moja kwa moja tunaanza na maswali ambayo na hapo awali nilikuwa nimekutajia kwamba tutaanza na stadi ambayo tunaita stadi ya uandishi. Tutaanza na swala la insha. Naam, labda tutaanza na huyu Habiba, labda kwa jina lako tena, labda urudie labda kwa mara ya pili.
Inaitwa Nadine Anita.
Nadine. Anita, labda ningekuuliza tu, unaweza kunitajia labda umuhimu ya elimu?
Ndio.
Umuhimu tano ama tatu?
Ndio.
Nitajie tatu tu.
Elimu husaidia uchumi yetu ya kitaifa na pia husaidia watu kupata kazi nzuri siku za usoni na hupunguza uzembe kwamba shuleni tunapewa mazoezi mengi mengi.
Naam. Aise. Ah, sisemi kitu. Labda umpatie rafiki yako hapo bavuni. Vile vile unaweza kunifafanulia labda kwa kutaja tu umuhimu wa maji.
Maji.
Naam.
Kwanza maji ni makao ya wanyama wa baharini na pia tunatumia maji kuoga na tena tunatumia maji kuosha vitu.
Aise, sisemi kitu. Hebu tumpigie makofi muungwana. Sisemi kitu. Mkabidhi Habiba ambaye pia kwa ubavuni pako, jina lako labda kwa bahati nzuri.
Liza kama.
Aha, jina zuri. Vipi unapotaka kuandika insha, ningependa unitajie tu umuhimu wa michezo katika jamii.
Aha, michezo kwanza hutusaidia kujenga misuli na ndipo wakati tunapokula chumvi tuna nguvu ya kufanya mambo mengi.
Naam.
Pia michezo hutusaidia kujulikana kama taifa la Kenya, kama ukimbiaji. Alafu michezo pia husaidia Kenya kupata hela nyingi kwa wachezaji wanaoenda kucheza kwa nchi zingine.
Nice.
Naam.
Ah, sisemi kitu, mpigie makofi. Aha, vizuri. Labda swala jingine la mwisho katika utunzi ama katika uandishi wa insha, labda unapoandika barua, labda iwapo unaandika barua ye, mtu ambaye atanipatia swali hilo, nani atanipatia jawabu? Waitwa nani?
Sifa Nthenya.
Usione soni, zungumza jina lako labda.
Kwa majina naitwa Sifa Nthenya.
Labda iwapo mimi ni mwanafunzi nataka kuandika barua, yale maneno ya kwanza kwenye barua yanaitwaje?
Anwani. Anwani.
Yanaitwa anwani. Alafu maneno ya mwisho pale kwenye barua?
Wasala.
Wow, mpige makofi aisee. Habiba, kazi kuntu hiyo. Labda kando na uandishi vile vile tunazama sasa kwenye sarufi ambapo tuna mengi. Shule hii ni kama awali ama hapo awali nilikwambia kwamba shule hii ni shule maarufu sana katika kule kukuza lugha ya Kiswahili. Walimu wao wamekita, ni mababe, ni magwiji ambao wanatamba na kutaratamba katika duru za Kiswahili. Na kando na hapo sasa tunazama kwenye safu ya sarufi ambapo tunaanza na wingi. Swali la wingi, nani atatujibia swali la wingi? Sijui ni nani ningependa kujibia swali la wingi. Ehe. Aha, nani atakujibia swali la wingi? Unainusha mkono labda ukitaka kutujibia swali eh? Usiogope. Halo, si ni sawa jamani eh? Tunainua mkono tunajibu kwa haraka. Ningependa kukuuliza sentensi hii, wingi wa sentensi ifuatayo: ua la waridi, wingi wake.
Ua la waridi, wingi wa sentensi hiyo, maneno matatu tu.
Maua ya waridi.
Maua ya waridi. Nani anahisi kwamba amepata ama amekosa? Ua la waridi. Ehe, unahisi vipi?
Amepata.
Amepata. Nani mwingine anasema amepata? Jopo zima. Nani anahisi amekosa? Tusiogope, tusione soni, tusione tahayuri, tuzungumze jamani, eh? Ehe, anahisi kwamba amekosa ua la waridi, na ambaye anaweza kumuongezea labda. Haya, ua la waridi wingi wake ni maua ya mawaridi, maanake wingi wa waridi ni mawaridi, ngeli ya lia. Lakini tumpigie makofi licha ya kujaribu kwake, haidhuru. Swala jingine ni kuhusu ngeli. Ngeli, nani anataka kujibu swali la ngeli? Ehe, labda tumkabidhi huyu Habiba hapa. Labda kwa bahati nzuri, unaitwa nani tena?
Kwa majina naitwa Kimberly Juma.
Kimberly, labda neno uteo ni ngeli gani?
Uteo.
Naam.
Katika ngeli ya uya.
Asema uteo ni katika ngeli ya uya. Sijui kama amepata ama amenoa. Nani ambaye anahisi kwamba amewahi? Amepata ama amekosa? Labda utuambie, labda umsaidie. Uteo ni ngeli gani?
Uteo iko katika ngeli ya uzi.
Asema uteo ipo katika ngeli ya uzi. Mpigie makofi. Hata huyu Habiba pia amejaribu. Maneno yanayoanza kwa u, ujue kwamba ngeli ya uya unapopewa sentensi, kwa mfano unaweza kupewa nomino ugonjwa, wingi wake ni magonjwa. Sawa, eh? Sitakuwa mchoyo wa fadhila. Sasa tunakwenda moja kwa moja katika tumizi la ka. Tumizi la ka. Nani ambaye angetujibia mada ama swali la tumizi la ka? Aisee. Waitwa nani tena?
Gabriel Ndegu.
Gabriel, Gabriel, labda swali tu jepesi. Nieleze tumizi hili la ka. Kamlete yule mtoto. Ka imetumikaje kwenye hiyo sentence?
Ya kuamrisha.
Ka ya kuamrisha, mpigie makofi. Aisee, hongera na kuvisha koji aisee. Haya, swala jingine la orejeshi, orejeshi, twende kwa haraka upesi manake muda. Waitwa nani bwana mdogo?
Jaden Mukita.
Jaden, Jaden. Kwa mfano nikisema anayesoma ni mwanafunzi, hebu badilisha sentensi ile iwe katika o tamati. Anayesoma iko katika o rejeshi awali. Anayesoma ni mwanafunzi. O tamati.
Asomaye ni mwanafunzi.
Asomaye ni Mwanafunzi.
mwanafunzi.
Mpatie hongera zake. Nashukuru. Aha. Vile vile tunazama katika sarufi ya mwisho, swali la alama za kuakifisha. Alama za kuakifisha. Atakayetujibia nani? Habiba, waitwa nani?
Kwa majina naitwa Linsley Waithera.
Linsley. Tupatie, labda mimi ni mwanafunzi, nataka kumwamrisha mwenzi wangu na nataka nitumie alama ya kuakifisha, nitatumia alama gani?
Alama ya mshangao ama kihisishi.
Alama ya mshangao ama kihisishi. Ampata ama ankosa? Ampata, mpigie makofi aisee. Na labda kabla ya kumpokeza mwenzi wako hicho kipaza sauti, labda ningeuliza tu, nitajie alama nyingine mbili za kuakifisha.
Alama ya kiulizi hutumika kuuliza swali.
Naam.
Alama ya kikomo kumalizia sentensi.
Hongera, labda tumpatie yake ya mwisho. Nashukuru. Sasa twende moja kwa moja katika maswala ya misamiati. Misamiati sasa, jopo zima, jopo kazi litakuwa linajibu kila mmoja. Tunaanza kutoka pale tukija hivi. Haya, Habiba, mpatie labda kipaza sauti ama mikrofoni tukitohoza. Aha, Habiba, msamiati wa ndege, unamjua ndege yeyote? Unaweza kunitajia aina ya ndege?
Kuna ndege wa porini.
Ndege wa porini aina gani? Nitajie mfano wake.
Kasuku.
Kasuku. Kasuku ana sifa gani?
Kuwa huongea sana.
Kasuku huiga sauti. Mpatie, mwambie hongera. Ehe, twende nalo, mpatie mwenzi wako. Ndege mwingine labda.
Tai.
Tai, wamjua sifa zake?
Naam.
Aha, tumpige makofi. Ehe, tusiogope jamani, tunazungumza manake Kenya nzima, Afrika Kusini, Afrika Mashariki, watu wote wanatutizama sasa hivi na ni muhimu tukuze lugha ya Kiswahili. Ehe, Habiba, swala jingine, nitajie sehemu yote ya kompyuta unayojua.
Sehemu yoyote tu katika Kiswahili. Ha?
Kiwambo.
Kiwambo, tumpigie makofi. Alafu tunapozungumza tunabetuka, tunazungumza kwa nguvu kama mimi ninavyozungumza. Aha, kaka. Msamiati mwingine, visawe. Kisawe cha nguo. Zungumza kwa nguvu, maanake tunakunasa jamani. Kisawe cha nguo.
Libasi.
Libasi, tumwambie hongera. Ehe, aise. Na nitajie aina moja ya pambo unayofahamu.
Kishaufu.
Kishaufu. Na huvaliwa wapi kishaufu?
Puani.
Puani. Mwambie hongera. Aha. Aise, sehemu yote ya mwili unayofahamu. Sehemu ya mwili yoyote, labda nje ama ndani.
Sehemu yote ya mwili?
Naam.
Oh, moyo.
Moyo. Kazi ya moyo labda?
Hutakasa damu.
Husambaza damu kote mwilini. Mwambie hongera. Aise. Habiba, labda mfano mmoja wa vyombo vya teknolojia, chombo chochote kile cha teknolojia mpya.
Rununu.
Rununu. Kisawe cha rununu?
Simu tamba.
Simu tamba. Mwambie hongera. Aise, aha. Aha. Labda watu na kazi zao. Mwendesha ndege aitwa nani?
Rubani.
Rubani. Mwambie hongera. Pia moja kwa moja wafanyikazi. Yule dobi ni nani? Dobi. Dobi.
Anayeosha nguo.
Anayeosha nguo. Hongera, tumwambie hongera, tupige makofi. Ehe. Naam. Labda kwa haraka upesi tu, labda usafiri angani. Taja aina moja ya msamiati wa usafiri.
Angani. Tuna helikopta, ndege.
Naam. Nashukuru. Hampokeze. Labda kwa kuwa muda kidogo unatupa kisogo, unaweza kunitofautishia kati ya Kiswahili mufti na Kiswahili sanifu? Natumai mabuku haya mnatumia darasani, kitabu cha Kiswahili mufti na kitabu cha Kiswahili sanifu. Kuna tofauti gani kati ya neno mufti na sanifu? Kuna tofauti gani? Mufti ni nini? Tusiogope, zungumza tu mawili matatu. Haya, nani anaweza kati yenu mliobaki ama yeyote hapa? Sanifu basi. Haya, kumbuka kuna lugha simo na kuna Kiswahili sanifu, mufti na sanifu. Kaka, waweza? Jaribu tu, usiogope bwana. Naam. Mpatie tu, hajibu, jaribu tu. Haya, tuwapigie makofi maanake wote wamejaribu. Kwa sababu muda unatupa kisogo na Waswahili wanasema kinolewacho hupata. Nashukuru sana nyote, naona mmenolewa kweli kweli. Na Waswahili wanasema mtoto wa paka huwa haanguki chali. Mwalimu wenu ni kama paka pale darasani. Sasa mtoto wake ambaye amemnoa ama anayemtunza huwa hawezi kuanguka chali, hawezi kufeli mtihani. Nashukuru sana kwa ujio wenu. Labda mmoja kati yenu angeweza labda kuzungumza na jamaa pale nyumbani, utoe shukrani za takrima, labda shukuru pale hadhira, shukuru hadhira. Nani angependa kuzungumza labda na mpokeze huyu labda mwanadada, maanake naona ana hamu ya kuzungumza. Labda kamera pale iko pale, itizame, alafu usemezane na wale jamaa kule nyumbani, mwanafunzi, mzazi. Ehe.
Naam, asanti. Kwanza ningependa kuwashukuru sana Mawimbi ya Lugha kwa kutupa nafasi ya kuboresha Kiswahili yetu.
Naam.
Na ningependa kuambia watazamaji kuwa Mawimbi ya Lugha, kipindi hiki kimetusaidia sana kuweza kuongea Kiswahili sanifu na kufua dafu katika mitihani yetu. Na ningependa kuwahimiza wanafunzi wote kuwa wakitazama lugha hiki, naam, bila shaka watafaulu mtihani.
Shule yetu ya CITAM iliasisiwa mnamo mwaka wa 2006. Ina takriban wanafunzi tisa. Ni shule ya kutwa inayojumuisha shule ya msingi, chekechea na mtaala wa umilisi na wa 844 hufunzwa. Walimu ni takriban 60 wakiongozwa na mwalimu mkuu Bi Helen. Mbali na kubobea katika masomo, shule hii huhusisha wanafunzi katika michezo kama vile sataranji. Kunao wanafunzi kadhaa wanaoenda kuwakilisha Shule yetu pamoja na nchi yetu ya Kenya katika mashindano ya bara ya Afrika. Kauli mbiu ni kumwelimisha kikamilifu mwanafunzi ili kukidhi hadha ya ukuaji kimwili, kiroho na kimaadili.
Aha, mimi nawavisha koja, nawavisha koja na nawazimia sigara aisee, wanafunzi ambao wamekubuhu katika Kiswahili. Kipeo chenu ni cha hali ya juu, nashukuru sana. Naam, kwa kuwa muda umetupa kisogo na Waswahili wanasema ahoe ni mwenye kutizama, asiyetizama ana hoe gani? Labda kuna swali ambalo tulikuwa tumeuliza hapo awali kuhusu swala la mufti na sanifu. Neno sanifu imetoka katika kitenzi sanifisha, yani kitu safi. Alafu mufti ni kitu kizuri. Sasa mufti ni kama ni kisawe cha neno zuri, alafu sanifu ni kama safi. Sasa hakuna tofauti kubwa, ila maneno tu yale ndo yanatofautisha. Naam, sina la ziada, ila mpenzi mtazamaji, Jumapili ijayo pia ni siku, niite Gwiji Padironga, gwiji anayetamba na kutaratamba, ambaye ni nahodha wa kipindi cha Mawimbi ya Lugha. Jumapili ijayo pia ni siku. Kwa heri na masaalam.